Kati ya maswali ambayo unaweza ukajiuliza katika maisha yako wewe binti ambaye unanisikiliza ni kwamba, je, hivi mke mwema au binti mwenye maadili mema anakuwaje? Na wewe kijana pia unaweza ukajiuliza, hivi mke mwema, binti mwenye maadili mema anakuwaje? Basi tambua sifa hizi ili zikusaidie kama wewe bado haujaoa au kama wewe bado haujaolewa, basi ujifunze sifa hizi ili zikusaidie pale ambapo umeona haujaimarika, basi uendelee kuimarika zaidi ili uwe mke mwema, ili uwe bora sana katika maisha. Jambo la kwanza, binti mwema, mke mwema, binti mwenye maadili mema hatongozwi tongozwi ovyo, yaani kwamba hafuatwi sana na wanaume. Huyu ni binti mwenye maadili mema, huyu ni binti ambaye anafaa kuitwa mke mwema. Sasa je, ni mambo gani ambayo yanamfanya binti huyo asifuatwe ovyo na wanaume? Labda wewe unaweza ukasema itakuwa binti huyo ana kasoro, itakuwa ana shida, itakuwa ana matatizo, kwa nini hafuatwi ovyo? Basi tambua kwamba binti mwenye maadili mema, binti anayefaa kuitwa mke mwema, cha kwanza lazima awe na mavazi ambayo yanamsitiri, yaani kwamba ni binti anayejitambua hata katika mavazi yake anavyokuwa anavaa, basi mavazi hayo yanakuwa yanamtambulisha yeye ni binti wa namna gani. Hata jinsi anavyokuwa anavaa popote anapoenda, huwezi kumuona anabadilika badilika, muda wote unamuona ana mavazi ya heshima, mavazi ambayo yanamtambulisha yeye ni nani. Huyo ndiye binti ambaye anafaa kuitwa mke mwema, yaani mavazi yake yanamtambulisha yeye ni nani. Hata kama sio mtumishi, lakini watu wataanza kumuita mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi anavyovaa na jinsi anavyojiheshimu. Jambo la pili, tambua kwamba binti mwenye maadili mema, binti mwema ambaye anafaa kuitwa mke mwema, sio yule ambaye anakuwa na papara papara nyingi sana, yaani kusema kwamba kujipodoa podoa sana. Binti ambaye ana maadili mema anakuwa na kiasi kwenye kujipodoa, kujipamba, ndiyo anajipamba, lakini anakuwa na kiasi. Sio kwamba mara uchukue kope za bandia, mara vitu vingi sana vya bandia, shepu ya bandia, nywele za bandia, macho ya bandia, kila kitu cha bandia. Hapana. Binti mwenye maadili mema anakuwa na kiasi. Hata katika mwenendo wake anavyokuwa anatembea, binti mwenye maadili mema anakuwa anatembea mwendo mzuri, anakuwa anatembea mwendo mzuri, yaani kwamba anavyotembea mtu yoyote hawezi akamfikiria vibaya kwamba huyu binti ana namna yoyote au ana nia yoyote ile. Binti mwenye maadili mema anakuwa anatembea vizuri, anakuwa anatembea kwa nidhamu yote. Lakini pia sifa ya tatu, binti mwenye maadili mema, binti ambaye anafaa kuingia katika ndoa na kuitwa mke mwema, basi ni binti ambaye ana heshima na nidhamu, yaani kwamba anawaheshimu watu wote, lakini pia anajua huyu ni mtu mzima kwake, amemzidi umri, basi atamheshimu, lakini pia hata kwa wale ambao hajawazidi umri pia atawaheshimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ni mwakilishi ambaye siku inakuja atakuwa mke. Kwa hiyo lazima awaheshimu watu wote. Lakini pia jambo lingine, binti mwenye maadili mema, binti ambaye anafaa kuitwa mke mwema, lazima awe na upendo kwa watu wote. Yaani kwamba lazima umpende kila mtu ambaye anakuja kwako. Haijalishi amefika katika hali gani, haijalishi yupo katika namna gani.
Lakini lazima uoneshe ule upendo na ule utu kwamba huyu ni binadamu, lazima umtendee sawasawa na jinsi binadamu alivyo. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya binti mwema ambaye anafaa kuingia katika ndoa, kwa sababu ukiingia kwenye ndoa lazima uwe ni mtu mwenye upendo. Ukiwa kwenye ndoa hautaishi tu na mume wako, lazima kuna watu katika familia utaishi nao, watu na ndugu upande wa mume wako, watu na ndugu upande wa wazazi wako na upande wa ndugu zako wewe. Kwa hiyo kwa pamoja mtakuwa familia moja. Kwa hiyo lazima uwe na upendo, hata kama mtu unamuona yupo katika hali gani, lakini lazima udumishe upendo. Ni watu ambao Mungu amekupatia, ni watu ambao utaishi nao katika maisha, ni watu ambao wewe sasa utawaita ni ndugu zako na ni familia moja. Kwa hiyo upendo unahitajika sana. Lakini pia binti ambaye anafaa kuingia kwenye ndoa, binti mke mwema, basi ni yule ambaye anajitahidi sana kumaintain, yani kwamba anajitahidi kuweka mipaka, mipaka ya kijinsia. Binti mwenye maadili mema, binti anayefaa kuitwa mke, lazima awe na mipaka ya kijinsia, yaani kwamba usipende sana kuwazoea zoea ovyo watoto wa kiume, usipende sana kuwazoea zoea ovyo wanaume. Hata kama wao wanakuzoea, lazima uweke mipaka. Lazima ujitambue wewe ni nani, na lazima utambue unaenda wapi. Lazima utambue hivyo ili ikusaidie kuwa na mipaka na mwisho wa siku kushinda majaribu na kila namna yoyote ambayo inaweza ikaja kwako, au kama kutakuwa na vishawishi vyovyote ambavyo vinaweza vikaibuka katikati ya maisha yako, utaweza kuvishinda endapo utakuwa na mipaka ya kijinsia, kwa sababu kwa kupitia mipaka ya kijinsia itakusaidia wewe kudumisha heshima, itakusaidia wewe kutambulika kwamba wewe ni mtu mwenye sifa gani, wewe ni mtu wa namna gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi ambavyo unaweka mipaka, unavyotengeneza mipaka katikati yako wewe na mwanaume. Basi hii inakuletea wewe heshima, inakuletea wewe hali ile ya utulivu katika maisha yako, na kila mtu na kila mwanaume basi anakuona wewe ni binti wa tofauti sana kati ya mabinti wengi ambao aliwahi kuonana nao katika maisha. Kwa hiyo huyu ni binti ambaye anafaa kuingia katika maisha ya ndoa na akadumisha maisha yake ya ndoa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni binti ambaye anajitambua. Lakini pia tambua kwamba binti ambaye anafaa kuitwa mke mwema ni lazima ajue wapi anakwenda. Lazima ajue yeye ni nani. Yaani hapa sasa tunaongelea self confidence, self awareness. Yaani lazima aweze kujitambua. Lazima ujitambue wewe ni nani, wewe ni nani, na je, kuna jambo gani ambalo ni lazima ulifanye kwenye ulimwengu huu. Lazima utambue kama wewe ni binti, lazima utambue wewe ni nani, na je, unataka kuishi maisha ya namna gani. Na binti anayefaa kuitwa mke mwema, binti mwenye maadili mema, lazima atambue maono yake ni yepi. Lazima atambue Mungu amemuita kwenye ulimwengu huu kufanya jambo fulani, na lazima ajue jambo hilo ni lipi. Lazima ajue maono yake ni yepi. Lazima na aweze kuishi katika maono hayo, maono sahihi. Kwa hiyo binti ambaye anajitambua, binti anayejielewa, anajua maono yake ni yepi, na mwisho wa siku anaishi katika maono hayo bila kushauriwa na mtu, bila kulazimishwa na mtu. Anaishi kwenye hayo maono, anajua kwamba yeye ndiye ameitwa kufanya jambo hilo, na anakuwa analifanya kwa ubora sana, anakuwa analifanya kwa namna ya kitofauti sana, anakuwa anafanya katika upekee sana, anakuwa anafanya kwa.
Kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu tayari ameshajua yeye ni nani na kwa nini yupo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo binti ambaye ana maadili mema basi ataishi kulingana na maono sahihi. Na tambua kwamba jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu kwenye maisha ni kwamba binti mwenye maadili mema, binti anayefaa kuitwa mke mwema, lazima atakuwa mwajibikaji. Yaani kwamba lazima atafanya kazi ili imsaidie yeye kuendeleza ile huduma, kuendelea kuishi vizuri, lakini pia kuepuka kuwa tegemezi. Yaani kwamba yeye aendelee kusimama na kuendelea kujenga uzoefu katika maisha. Lakini tambua kwamba binti mwenye maadili mema, binti anayefaa kuitwa mke mwema, basi ana sifa ya utumishi. Yaani kwamba ana sifa ya kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu katika maisha. Binti mwenye maadili mema, binti anayefaa kuitwa mke mwema, lazima awe na sifa ya kuomba, lazima awe na sifa ya maombi. Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa, ninakukaribisha na Mungu azidi kukubariki. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uwe imara katika maisha. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha, wewe ni nani na wapi unakwenda, na mwisho wa siku uweze kufanikiwa zaidi katika maisha. Kama wewe hii ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi sana. Ninakupenda, Mungu azidi kukubariki. Mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza zaidi na zaidi sana.